Dakika 90 zimemalizika. Niko na Wema. Mambo vipi?
Mambo poa, niache.
Kama kawaida?
Yeah, kama kawaida.
Naona full shangwe.
Ah, full shangwe. I say namshukuru Mwenyezi Mungu. Furaha ambayo nimeanzisha asubuhi ya Christmas ndio inaendelea mpaka usiku huu.
Nyimbo nyingi sana zinaimbwa, wengine wakisema no Feisal, Yanga fresh.
No Problem. Ni kweli kabisa, no Feisal no problem. Lakini ukiangalia interview zangu nyingi, Feisal it was my best player as you know. Lakini leo tumeonyesha kitu. Ukiongelea Yanga unaongelea kikosi kipana, unaongelea timu kubwa Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa kumkosa Feisal haitufanyi sisi tukakosa matokeo mazuri, na ndicho tulichokionyesha leo uwanjani kwa maana ya kupata pointi tatu, lakini pia goli tatu nzuri sana tena za kiufundi, yeah.
Lawama zimekuwa nyingi sana mara baada ya kuweza kufunga magoli matatu na ile mechi iliyoisha Feisal ilifunga goli mbili. Mashabiki wengi wa upande wa pili wanasema kwamba Azam hawana golikipa. Wewe unaamini golikipa wa Azam ni mbovu au aina ya timu ambayo wanakutana nayo ndio maana inamtesa?
Na nadhani ni aina ya timu ambao wanakutana nayo. Wamekutana na timu bora, timu ambayo iko ni the best team in Tanzania. Wamekutana na timu ambayo ni latest ambayo iko sijui nisemeje, sijui niichukulieje, niongeleje timu yangu, lakini ukiangalia matokeo ya nyuma ya Azam kuacha hii hapa leo game tuliocheza leo wamefanya vizuri, lakini though kwa sababu wamekutana na the best team, the latest team in Tanzania ambayo inaongezwa kwenye league, ndio maana wameshindwa kupata matokeo mazuri. That's why sio kipa mbaya wala hawana wachezaji wabaya. Ukiangalia kina Dube, kina nini, wana wachezaji wazuri, yeah.
Krismasi ndio inaenda kuishia. Wananchi, kesho mtamka saa ngapi nyie? Kesho Boxing Day.
Yes. I say kama mimi nimeambiwa na mazawadi yangu mengi, mimi nitafungua kama saa 7 hivi, nalala sasa nitaamka kwa saa 7 hivi.
Kesho sasa?
Eh, kesho saa 7 mchana.
Amefurahi.
Nafurahi, lakini pia nishukuru benchi la ufundi, nishukuru timu yangu fanya kitu kizuri, lakini pia tumeonyesha kuwa ukubwa wa timu yetu ni namna gani tuna ukubwa wa timu. Timu ni kubwa kiasi kwamba tukikutoa wewe mwingine atafanya kitu. Hiyo ndo namna ya kampuni zinavyoendeshwa, lakini pia ndo namna ya vikosi vinavyokuwa.
Ukitoa Azam, mechi moja ambayo imebaki kwenu ngumu ni ya Simba. Kama ikitokea bado kwenye mbio za ubingwa haijajulikana, mkimfunga Simba inaweza kawa ndio ubingwa wenu tena kama msimu uliopita.
Kwa nini niongelee makolo? Wanasoma nafasi ya tatu huko nyuma and the best squad ni Mayele and leo ameonyesha tena kitu. Yani once unapoongelea Yanga usiongelee tena Simba, ongelea competition sasa hivi nowadays ni Yanga na Azam. You understand? Kwa hiyo yani hatuifikiri sana, haitumizi sana kichwa. Though ni watani wetu, wa focus on what they are doing na wafanye kile ambacho wanatakiwa ili sasa watufikie, lakini sisi tuko kileleni as our slogan kwa pako cool, tuna enjoy na kinywaji baridi.
Shukrani sana.
Thank you.